Bado niko katika viwanja hivi Nesiah Outfits ambapo watu wanaendelea kupendeza na kumeremeta, ikiwa ndo msimu huu wa wapendanao umeanza tarehe 1 ya mwezi wa pili 2025. Tumeifungua kihivyo mara baada ya kumaliza Januari ikiwa imekakamaa. Wanasema ikiwa inainuka shida, lakini wanasema shida tupa kule, tumeshaingia mwezi wa wapendanao, mambo yanakwenda kihivyo. Bwana, niko na B Alone naye tayari naona mambo yameshakuwa tofauti. Unajua mwaka huu kuna mambo mengine yale ya kikampeni kampeni, watu wameshaanza kujikoki kijani kijani kama hizi. Watu wameshaanza kutengeneza. Unajua uzuri wa Nesiah Outfits imekizi vigezo kila kona. Haijalishi wewe unataka cha namna gani, ni wewe tu moyo wako ambapo unaona kwamba hapa moyo wangu unafunguka kwa ajili ya kupendeza. Lakini mimi nakwambia hata na mimi nitapendeza tu leo. Tuko hapa bado. Bwana B Alone vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Niambie mambo vipi hapa? Naona mambo yameshakaa sawa.
Kama unavyoona hata viatu pia vime michoro gani, machata yale yale.
Si umeamua kumechisha?
Namechisha. Unajua msanii lazima umechishe. Lazima uwe unabadilika, na Nesiah ametuletea vitu vizuri kama hivi. Ukija kama upande wa kwangu mimi huku ambako navaa rangi hii, basi unapata na viatu vya kumechisha. Ukitaka kwenye nyekundu kama sasa tunaenda wapenda nao, basi unafika hapa viatu vyekundu kama unavyoona vile pale, pamoja na nguo nyekundu zipo, lakini mimi nimeamua nichague hivi hapa. Si unaona mara ya kwanza nilikuwa nimevaa tofauti.
Bwana B Alone, wewe tulikuwa nawe tangu mchana hapa, lakini umeona usitoke patupu siku ya leo ukiwa umetinga viwanja hivi hapa. We ni msanii wa pili kuonana na mimi ukiwa tayari umeshajiopolewa viwalo vyako ndani ya Nesiah Outfits. Vipi unavichukuliaje viwalo ambavyo umeviona maeneo haya?
Mimi kwanza ni nje ya hapo nimemuunga mkono mdogo wangu ambaye anaitwa Nesiah, anapambana na vitu vingi. Ameanza kufanya biashara, amejishughulisha za huku za polini, mpaka sasa amefikia kufungua maduka Njombe. Na sio biashara hii. Ninavyojua mimi ana biashara nyingi, anakopesha pesa ukitaka unaweza ukafika hapa dukani pia ukapata connection ya kupata pesa. Ndio maana nilikuwa nasema hapo nje kwamba unaweza ukakopa hela kwake mwenyewe afu kanunua nguo, lakini kazi ipo kwenye kurejesha tu. Unaweza ukakopa hela kwake afu ukanunua nguo kwake hapo hapo. Kazi yako wewe ni kurejesha. Lakini mimi kiujumla kwa upande wangu mimi nimefurahi kwa sababu vitu ambavyo tunahitaji sisi kama hivi. OG kabisa hii. Hii ni OG, huwezi kuipata sehemu ovyo ovyo tu. Ndio maana inakuwa ina bei kidogo nzito nzito, hawezi kununua mtu wa
Maana hapa baadhi ya watu ambaye watakuwa wanaangalia kupitia Asili Yetu TV wanaweza wakahisi kama ni duka la vitu vya bei ghali peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akiwa na kidogo mapungufu kidogo anaona kama vile sio sehemu yake. Unamtoaje wasiwasi wa namna hiyo?
Asiwe na wasiwasi kabisa kwa sababu mtu ameleta ofa. Ofa ya kuelekea siku ya wapendanao. Leo tumeanza tarehe 1 mwezi wa pili 2025, lakini bado siku chache kama 13 hivi ofa itaendelea. Hatujui mpaka lini, lakini duka limeonekana linauza vitu bei rahisi, ndio maana watu wamejizolea na watu wengi wamechukua. Hata nikiangalia upande wa hivi mifuko ya watu wameweka, wamechukua wengine. Mimi bado kumalizia pesa kidogo nakuja kuchukua kwa ajili ya wamejiandaa kwa ajili ya sikukuu.
Kwa hiyo hata kama mtu hana pesa yote anaweza kaja akawekeza, akachagua mzigo akakaa pembeni, akakijazia anamalizia.
Nimeona wanafanya hivyo, nimeona wengi wanafanya hivyo, wanachukua kwamba bana mimi basi sijamalizia, naomba nitakuja kumalizia, naomba niache mzigo. Wengi wamefanya hivyo.
Okay.
Na ushahidi kwa sababu mimi leo nimeshinda hapa, nilikuwa mmoja wapo pia kwenye kamati ya kufungua duka, kwa hiyo nimeona wengi wanafanya hivyo.
Okay. Lakini nguo hizi zimeonekana kama vile ni grade ya juu, lakini kubwa zaidi zinavutia zaidi kwa hasa nyie wasanii. Ujumbe wako kwa wasanii wenzio sasa?
Kwa sababu dada yetu ameenda kufuata huko huko ambazo zinafuatwa sio Tanzania. Na sielewi kama ameleta container zima. Kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa anauza leo, nimeona kabisa watu wanashambulia kwa sana. Kesho tu tutashangaa zimeisha. Inabidi ajipange kama hajachukua container ili aanze kutuletea zingine, kwa sababu nguo ziko grade ya juu kabisa, ile quality, alafu zinauzwa kwa bei che kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sijajua kwa ajili ya promotion, kwa maana anatoa fadhila kwa wananjombe au sijajua ni nini, lakini nimeona nguo ina grade ya juu alafu inauza bei rahisi.
Asante. Bwana, mimi nikushukuru, lakini pia hongera kwa kumuunga mdogo wako mkono.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana. Na pia kama kuna wasanii wengine wako sehemu tofauti tofauti katika mkoa wa Njombe au na nje ya mkoa wa Njombe, wafike hapa sokoni, hapa soko la mazao, basi kwa jirani kabisa. Kama unashuka barabara, unashuka kama mahakamani hivi, mahakama ya mwanzo, watauliza tu Nesiah Outfit, basi wanapata Kuelekezwa kwa sababu duka leo limezinduliwa na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Njombe, viongozi wakubwa wamekuja kuzindua, wamekata utepe ili waingie ndani na wamechukua nguo. Nao pia baada ya kuona ai, mbona ziko chini, bei rahisi sana. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru Nesia, na washukuru pia na wasanii ambao wamekuja kusapoti, nashukuru pia na wasanii ambao wataona interview na kufika kwa Nesia kwamba bana, tuliona interview ndio maana tumekuja na sisi.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa naye professional the luck number mwite B Alone hapa katika kiwanja cha Nesiah Outfit, na yeye akiwa yuko fresh na mambo yakiwa yamekaa vizuri, lakini tunazungumzia upande wa aina au grade ya mavazi ambayo yanapatikana katika eneo hili. Ni mavazi ya quality ya juu, lakini unaambiwa yana bei tofauti tofauti. Kwa hiyo usije kinyonge ukaona labda kile ulichonacho labda hakitakizi vigezo. Unaambiwa hata kama una shilingi ngapi, 10,000 yako, 20,000, we njoo, huwezi kukosa kitu cha kuondoka nacho, sababu umeambiwa kuna ofa maalum kwa ajili ya siku kuu ya wapendanao, ikiwa ndo kwanza tumeanza leo, ndo tarehe mosi ya mwezi wa pili, mwezi wa wapendanao, mwezi wa mapenzi, mwezi wa watu kuchangamka, kupendeza, mwezi ambao ndo tunakwenda kuanza mahusiano yetu mapya, lakini pia kuyaboresha yale ambayo tayari yameshaanza ili kwenda sawa katika upande wa kimahusiano. Lakini kubwa zaidi, sio lazima umpende tu mpenzi, hata mzazi wako mpende, mnunulie nguo, rafiki yako, nini, yote tunakuwa tunakwenda sawa. Na hii ni Nesiah Outfit, bado tuko hapa, endelea kuungana nasi kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, bado niko hapa na Kevo Mnyama.